Makala yetu ya TBT siku ya leo tunaangazia utata ambao ulikuwepo kati ya Churchill Live na Churchill Show. Mwandishi wa makala hizi ni John Mosh Mushiri. Kwenye YouTube anajulikana kama John Mosh Live. Msimuliaji wako ni Fazul wa Habari 254. Siku moja Daniel Churchill Ndambuki alizinduka na kugundua kuwa hangeweza kufanya maamuzi, mabadiliko au hata kupata pesa zaidi katika show yake mwenyewe iitwayo Churchill Live. Hii ilikuwa baada ya msururu mzuri wa msimu wa kwanza uliokuwa unapeperushwa kwenye runinga ya NTV kila Alhamis jioni kati ya mwaka wa 2007 hadi 2009. Kipindi hicho kilikuwa kimeanzishwa dhidi ya kipindi maarufu cha Papa Shirandula kwenye runinga ya Citizen. Mchekeshaji Churchill aligundua tu kwamba alikuwa na jina la chapa yake tu, na ndivyo ilivyokuwa. Show haikuwa yake tena. Hii ilikuwa ni mkasa bin mkosi kwa Churchill na kikosi chake nzima. Kwa hivyo ni nani aliyemiliki Churchill Live? Swali nzuri, lakini naamini utapata majibu. Kwa hiyo twende pamoja. Kuna mwamba aitwaye Bob Nyanja, mtayarishaji wa filamu anaheshimika na mmiliki wa kampuni ambayo inajulikana kama Cinematic Solutions. Bob sio tu mzalishaji wa wastani, ni jamaa mwenye maarifa zaidi aliyeibua kipindi maarufu cha vichekesho, yani Red Corner. Baadhi ya sinema zake maarufu wakati huo zilijumuisha Malund, iliwashirikisha Churchill na marehemu Charles Papa Shirandula Bukeko, pamoja na The Ragged Priest, filamu iliyohusisha kasisi wa Kikatoliki mwenye utata zaidi marehemu Fr. Kaiser. Mchekeshaji Churchill alitaka mabadiliko fulani yafanywe, ikijumuisha hatua za kifedha, lakini ni Bob pekee ndiye angeweza kurekebisha yoyote kati ya hayo. Mzozo usioeleweka ulitokea kati ya Bob Churchill na idara ya utayarishaji ya NTV. Kwa mwendo wa haraka na bila kusita, Churchill Ndambuki alianzisha kampuni yake ambayo inajulikana kama The Laugh Industry. Aliajiri Kevin Mulei wa Mo Sound kufanya utayarishaji na akabadilisha onyesho hilo kuwa Churchill Show. Hivyo ndivyo alivyoachana na Bob na kampuni yake ya Cinematic Solutions. Churchill pia aliweka pamoja timu yake ya watayarishaji wa maonyesho, hasa kutoka Heartstring Theatre inaongozwa na Victor Ber, Sami Mwangi na Ken Waudo ili kusaidia katika kuandaa maonyesho hayo. Alisogeza onyesho kutoka Alhamis hadi siku ya Jumapili na akaanzisha Churchill Raw kuchukua nafasi yake ya Alhamis. Eric Omondi alichukua nafasi ya onyesho la Alhamis. Walakini MC Jesse ambaye alikuwa MC kabambe wa harusi alifanikiwa kufanya majaribio na kupata fursa ya kuwa mwenyeji wa Churchill Raw, wakati Eric Omondi alikuwa mkubwa zaidi kuliko maonyesho hayo mawili. Ili kuongeza mapato, Laugh Industry ambayo ilikuwa na ofisi huko maeneo ya Westlands ndani ya gatuzi la Nairobi ilibadilisha hafla zingine na kuanza kufanya tamasha la watoto na tamasha la kucheka maarufu kama Kids Festival na Love Festival mtawaliwa. Hii ilikuwa kabla ya kuamua kupeleka Churchill Show barabarani, ambapo aliandaa show hizi katika kaunti tofauti tofauti humu nchini. Ni makala ambazo zimeandaliwa na mwandishi wa burudani muite John Mosh Mushiri. Kwenye Facebook unaweza mpata kama John Mosh Mushiri. YouTube msubscribe kama John Mosh Live. Usisahau kugonga cheers na vile vile kusubscribe kwa chaneli zetu za Habari 254 na Bonga Tube pale YouTube ni angalau uendelee kupata taarifa zaidi. Shukran jidan, marhab habib, tunawapenda zaidi.